ZUCHU amefanyiwa mahojiano kwenye kipindi cha Jana na Leo cha Wasafi FM. Baba Levo ndo alikuwa akiongea naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea wiki hii huko Tunduma, mkoa wa Songwe. Walimu wawili wakuu wa shule za msingi wameshushwa vyeo vyao kutokana na kile ambacho kimefanyika. Kuna clip ilikuwa inasambaa ikionyesha watoto wakicheza wimbo wa ZUCHU HONEY, na hii ni baada ya moja ya taasisi kwenda kutoa msaada kwenye shule hizo na baadaye kukawa kuna burudani, so ukapigwa wimbo wa ZUCHU, watoto wakawa wanacheza pale na wanaimba HONEY HONEY. So hiyo video clip baada ya kusambaa mtandaoni, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameonyesha kuchukizwa na kitendo hicho na ameamua kutoa adhabu kwa walimu hao kuweza kushushwa vyeo mara moja. Na anasema kwamba hiki ni kitendo ambacho hakikubaliki kwa watoto kuchezeshwa nyimbo ambazo hazina maadili wala haziendani na maisha yao ya elimu. Anasema wazazi wamewapatia watoto ili waweze kuwapatia elimu na sio pengine kuwafundisha vitu visivyofaa. So hii imekuwa ni miongoni mwa story kubwa sana wiki hii mtandaoni, na baada tu ya story hii kuwa imetoka kwamba waziri ametoa adhabu hii, watu wengi wamekuwa wakisambaza hiyo clip kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu anaongea kwake. So ZUCHU anasema kwamba yeye binafsi ameumia kutokana na kuwa walimu hawa walikuwa wanapata mshahara mzuri. So baada ya kushushwa cheo pengine hata maslahi yao itapungua, na ni kweli ni hivyo kwamba mwalimu mkuu kidogo anakuwa analipwa hela ya juu kuliko mwalimu yule wa kawaida. Sasa kama ameshushwa kuwa mwalimu wa kawaida, maana yake hata mshahara wako pia unapungua. So ZUCHU kupitia kipindi cha Jana na Leo amefunguka akiongea kwa njia ya simu na Baba Levo. Sitakuwekea hiyo sauti hapa kwa namna ambavyo pengine inasikika, unafahamu tena mahojiano ya simu haisound vizuri sana, lakini ndio hivyo. Anasema kwamba amesikitishwa na ameumia sana kuona kwamba walimu hawa sasa hivi wameshushwa chini. Maana yake ni kwamba hadi familia zao pia zitaathirika, kwa maana ya kipato chao kimekuwa ni kidogo, sasa mshahara wao umepungua. Na kwenye mahojiano haya ZUCHU anasema kwamba yeye haoni shida, kwa maana ya kwamba kwenye wimbo wake anafikiri mashairi yako sawa kabisa na hakuona kama kuna tatizo lolote la watoto kucheza huo wimbo. Ameongea hivyo yeye mwenyewe. So nafikiri kwake yeye ukimsikiliza ni kama hajaridhika kuona kwamba adhabu kama hii imetolewa kwa walimu hawa wakuu wa shule za msingi, lakini serikali imeshasema kwamba hiyo ni kitu ambayo hairuhusiwi na haifai. Na ndio maana waziri mwenye dhamana ameamua kuchukua hizo hatua, na amesema kabisa hiyo ni mfano ama ni salamu kwa wote walimu ambao wanatakiwa kusimamia maadili kwenye shule zetu za misingi hapa nyumbani Tanzania, kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na taratibu na kusimamia maadili, na sio kuwaacha watoto pengine wanaingia katika kucheza nyimbo kama hizi ambazo hazifai, kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe waziri. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.